Naomba nianze na kutoa tangazo, alafu baada ya hapa nitaendelea na somo la leo na baada ya hapo maombi. Jambo la kwanza ambalo ningependa niliseme leo ni la kuhusu ibada za hapa kanisani, hapa Huduma ya Kristo hapa Arusha, especially kwa watu wa mikoani, watu wa mikoani. Naomba nirudie tena, kulingana na hali za usalama, na nyie mnajua na pia mnaona hata mimi juzi hapa imenitokea. Kwa hiyo nimezuia kuonana na watu physically kuja hapa Arusha kuniona, ni mpaka hali ya usalama ikae sawasawa, mambo haya ya uchaguzi yapite kwanza, ndio nitaruhusu kuonana. Kwa sasa hivi nimezuia kwa sababu ya hali za usalama. Kwa hiyo naomba tu msilazimishwe. Kuna watu sasa mnaanza kuja kama leo kuna habari ambayo nimepata watu wanakuja hapa. Ni kweli mtu hazuiliwi kuja kanisani, lakini kwa kipindi hiki hali sio nzuri, hali sio nzuri, hali ni mbaya. Narudia tena, ndiyo hali ya kimwili ukiangalia mambo yanavyokwenda ni sawa sawa, lakini sisi ambao tumekataa kuisujudia sanamu hali yetu sio nzuri. Kwa hiyo sasa naomba tu mchukue haya maagizo na muyafate. Baada ya chaguzi kuisha na hali ya kisiasa ikaa vizuri, hamna shida tu tutaendelea. Pia kuna watu pia wamenipigia simu, kuna wengine ni wa Nigeria wanataka kuja hapa, tusubiri kwanza, tusubiri kwanza. Lakini kuna mwingine naye yuko maeneo ya wapi huku maeneo ya Australia na Marekani. Tusubiri kwanza mpaka hali ya siasa za Tanzania zikae vizuri, ndio tutaanza kualikana kuja hapa kuweza kuniona. Bwana asifiwe sana. Hilo ni la kwanza. La pili, nyakati ambazo zinakuja, nyakati ambazo huduma ya Kristo au Wakristo wa kweli ibada zao zitakuwa ni za nyumbani tu. Unakaa nyumbani, ibada inakufikia. Labda umetokea umefiwa, pasta atapanda basi au ndege atakuja huko uliko. Mtakuwa sehemu moja, ndugu jamaa na marafiki, mtafanya huo msiba. Kama ni kuzika mtu atazikwa basi. Kama ni ishu ya kubatizwa ni hivyo hivyo, ni ishu ya kufunga ndoa ni hivyo hivyo, kulingana na hali ambazo tunaelekea huko mbele. Haleluya. Kwa naomba kila mmoja utii haya ambayo ninayasema. Naomba tu msifosi, msifosi. Nimesema kwa sasa sionani na kabisa. Kwa hiyo fanya kile ambacho nakisema. Na tayari nimewaambia hata watu ambao wananisaidia kwamba wasipokee mtu hapa. Sasa wengine mnafosi. Naomba kwa sasa sitaki kuonana na watu mpaka mambo ya usalama yakae sawasawa. Watu ambao nimeruhusu ni majirani zangu wa hapa hapa tu kwa Morombo, maeneo hapa hapa, tena hata sio wa mjini, tena hata sio wa mjini, kwa Morombo hapa hapa tu, hapa hapa tu, mtaa huu hapa hapa Morobasi ndio ambao nimeruhusu. Bwana asifiwe sana. Basi naomba leo tutakwenda kuomba, tutaangalia kifungo cha eneo au ukombozi wa eneo. Tutakwenda kuomba leo hii ukombozi wa eneo na kifungo cha eneo, na baada ya hapa nitazungumza kuhusu habari ya unabii. Kwa hiyo basi naomba kila mmoja unisikilize kwa makini kwenye audio, video na kule YouTube, nisikie vizuri. Naomba nianze na historia. Naomba nianze na historia. Wale ambao kabisa mnasoma Biblia vizuri, kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, Mungu aliumba Edeni, akamweka hapo Adamu pamoja na mke wake Hawa. Kwa hiyo Mungu wakati anataka aongee na Adamu na Hawa, alikuwa haendi sehemu nyingine. Anaenda wapi? Eneo linaitwa Edeni, alafu ndo anaongea nao pale. Adamu na Hawa walipokosea, ndio ishu za madhabahu zikaanzia hapo. Madhabahu ni matokeo ya dhambi. Narudia tena, madhabahu ni matokeo ya dhambi. Madhabahu sio mpango wa Mungu, ni matokeo ya dhambi ya mwanadamu. Ndio madhabahu ikaanzia hapo. Nani ameanzisha madhabahu? Kwa mujibu wa Biblia, kwa kufuata mlolongo wa Biblia, waanzilishi ni Abeli na nani? Na Kaini. Wakajenga madhabahu, Wakatoa sadaka yao, huyu ya nini, sadaka ya nini inaitwa sadaka ya mashamba na mwingine ni ya wanyama, Kaini na Abili. Baada ya hapo Abrahamu naye akajenga madhabahu, alafu akaenda akamtoa mwanae nani yule Isaka, baadaye akatoa kondoo. Baadaye Yakobo. Musa alipokuja akaacha na madhabahu akajenga hema, yaani madhabahu na hema. Baadaye Solomoni akajenga nini? Hekalu. Sawa sawa, eh? Baadaye hawa maaskofu Mafarisayo wakajenga nini? Sinagogi. Yote hayo ni imeanzia kwenye madhabahu. Yesu alipokuja tukarudishwa wapi? Kwenye Edeni. Edeni. Alafu mambo yakabadilika, eneo likabadilika. Hebu naomba usome Yohana, nafikiri ni Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Hebu harakisha, Biblia yangu hapa naona imestaki. Yohana sura ya 4 mstari wa 23.
Sura ya
Hebu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamwambia yule mwanamke pale kisimani kwamba saa inakuja hamta mwabudu Baba katika mlima huu. Endelea.
Wala kule Yerusalemu.
Wala eneo la Yerusalemu. Kwa mfano hata Waislamu wao kwenye ibada zao lazima waangalie wapi kule, wanaita kibla, waangalie kule kwenye eneo lile, kwamba ibada zao zinaangalia nini? Eneo. Yesu hapo anatoa majibu, maana pia Waisraeli walikuwa wana eneo lao Yerusalemu na maeneo ya wapi? Ya milimani. Mtu akitaka kufunga anapanda wapi? Mlimani. Ilikuwa hivyo. Yesu anakuja anabadili eneo. Endelea.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Mnaabudu ambacho mkijui, ndio
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
tukijuacho. Ehe. Ah, basi ruka, enda sasa 23.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ehe. Kwa hiyo si Yesu anawahamisha watu sasa kutoka kwenye ibada za eneo, zinahamia wapi? Katika roho. Roho anaanzia wapi? Anasema kwenye ngapi ile? Hebu fungua Mathayo ngapi? 18. Mathayo 18 mstari wa 18. Hakikisha mchungaji. Mathayo 18 mstari wa 18. Kwamba huyo roho anakujaje? Roho haji kwenye eneo. Haji nini? Haletwi kwenye eneo.
18.
Ndio. Soma haraka haraka.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani itakuwa imefungwa mbinguni.
Ehe. Ehe. 19 nenda.
19 unasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote
Wawili wenu wakipatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba.
waliomba, atafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. Malizia.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo.
Kwa hiyo Yesu anashuka walipo wawili watatu. Umeona eh? Eneo linahama kutoka kwenye fizikali, kwenye uhalisia kuja katika kusiko uhalisia. Yaani zamani Mungu anashuka kwenye nini? Kwenye eneo kabisa hapa. Yesu alipokuja anaangalia kusanyiko. Kwa pale ambako mmekusanyika ndio Mungu akaja anashuka hapo. Yaani mfano tumekaa hapa, mimi kichwa changu kiko hapa, cha huyu cha huyu. Kwa hiyo anashuka wapi? Kichwani. Huu ni mfano. Lakini kwenye Luka 17:21, malizia. Ngoja harakisha au Biblia mfungue mwenyewe. 21, Luka 17:21. Kwamba huyu Mungu sasa panapokuwa na kusanyiko sasa anaposhuka anashukia wapi? Malizia haraka haraka.
Wala hawakusema, tazama uko huku
Ehe. Huku
au kule.
hebu anzia 20 ili angalau watu waelewe vizuri. Na alipoulizwa
Alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
ndio ufalme wa Mungu utakuja lini? Mungu atakuja lini? Ehe.
Aliwajibu wakamwambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama uko huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Akawajibu akawaambia, ndiyo, Umo ndani yenu. Kwa hiyo sasa tunapokuwa hapa, tumekusanyika hapa Arusha kwenye audio, kwenye video na kule YouTube, tukashiriki ibada pamoja, Mungu anashuka wapi? Ndani yetu sasa. Nasikia vizuri eh? Anaingia wapi? Ndani yetu. Sasa vita uliokuwa nayo wewe, vita ambayo niko nayo mimi, watu wa audio, wa video, ni kifungo cha eneo lipi? La ndani. Watu wanafungwa wapi? Ndani yao. Ndio maana jana nikwambia hivi, magonjwa ya mtu hayaanzii wapi? Kwenye mwili. Yanaanzia wapi? Ndani. Umasikini wa mtu hauanzii mwilini. Unaanzia wapi? Ndani. Huyu mtu tangu mwaka 90 alishaingiziwa umasikini, tayari amewekewa madhabahu ya umasikini ndani yake. Yaani ndani yake tayari kuna eneo limetengenezwa la yeye kuwa masikini, yaani amejengewa eneo. Ukiona ugomvi wa ndoa mkuja leo, haujaingia leo. Sometime uliingia hata ile siku unafunga ndoa, au siku ndo una mapochi mtu awe mke wako au mume, ndo imeingia pale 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 pale. Imeingiaje? Imeingia ndani ya mtu kabisa, imetengenezwa. Nani anatengeneza? Ni mtu anakuja anamhubiria mtu maneno, yale maneno ndani yake yanamuunda nini? Nafasi. Ile nafasi sasa ndio Mungu ataingia au nani? Shetani. Kwa hiyo kifungo cha eneo kwa leo, mtu anafungwa wapi? Ndani. Ndani ukifungwa tu kila kitu kinaje? Kinaharibika. Sasa ukombozi wa eneo lako wewe la mafanikio tunashughulika wapi? Ndani. Kwa mfano mtu aliyefungwa uchumi, kwa mfano mtu anafanya biashara au ameajiriwa au kazi yoyote ambayo anafanya ya kiuchumi, huyo mtu anafungwaje? Wanafungwa watu nafsi zao. Kumbuka mtu ni nafsi, sawa sawa eh? Tamani ningeandika lakini muda. Mtu mwanadamu ni roho, roho ni nguvu kama vazi tu hivi, alafu nafsi pumzi, alafu ndio mwili. Sasa mtu anafungwaje ndani? Nafanya biashara hapa au nimeajiriwa, mtu labda anataka niroge, cha kwanza anajenga nafasi kwa mtu. Anajengaje? Anapeleka hewa, anatuma nafsi inamwingia mtu. Hiyo nafsi mtu inamwingiaje? Kwa njia ya hisia. Anaanza kujisikia hovyo hovyo, vibaya vibaya, anasikia usiende duka hili hapa, anasikia tu hivyo kabisa kabisa, na asubuhi ametoka anaenda labda msokoni, wewe mahali kabisa una biashara yako iko sehemu fulani hivi, sawa sawa, tayari kuna mtu ambaye tayari amefunguliwa eneo kwamba aje akuzuie. Akija tu kabla hajafika sokoni, anaambiwa sikia, pana bidhaa nyingine hapa ni nzuri, chukua. Alafu huyu anakiwa kusikia, anahisi achukue hapo hapo, tayari kifungo hicho. Naelewa vizuri eh? Ndio maana huwa naambia tu hivi, kuna maombi yale ya saa 11, saa 9, nafsi za watu zinakuwa zimefanyaje? Zimetoka. Ukilala nafsi huwa inafanyaje? Inatoka pasipo wewe kujua, ila wenye Mungu huwa wanajua hapa nafsi yangu iko imetoka, iko sehemu fulani. Wale ambao bado hawajaelewa, ukilala tu usiku ile kabisa unakoroma ile pale, nafsi inakuwa fanyaje? Imeondoka. Hata ikiondoka, ikikutana na hawa wafungaji hawa, ile nafsi inapuliziwa nini? Neno kwamba ifanye kitu fulani. Unaamka asubuhi unajisikia hivi na vile, kumbe kuna nini? Kuna kifungo. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kifungo cha mtu cha eneo kwa sasa sio eneo fizikali. Ndio maana miaka inayokuja mbeleni hata ibada ni simu. Ndio maana pia nawaambia Wakristo, huna haja ya kunitafuta, kwa sababu pia anayeponya kwani mimi? Sio mimi. Mimi siponyi na sina uwezo wa kumponya mtu, mimi sina uwezo huo. Anayeponya ni Mungu. Popote ulipo naweza nikakuombea na ukapona hapo ulipo, hapo ulipo. Kwa sababu gani? Naiponya nafsi yako.
Naiponya roho yako. Roho na nafsi vikipona, mwili unafanyaje? Unapona. Kwa hiyo huhitaji ufunge safari, uchome nauli zako, utoke Marekani uje mpaka hapa. Huhitaji. Jenga mahusiano mazuri na mimi. Jenga mahusiano mazuri na nani? Na mimi, ili nikuombee. Sasa kama leo kabisa mtu anakuja hata si ufahamu. Hali ni za hatari. Mtu anakuja. Hebu fikiria hapo. Baada naambiwa kuna mtu amekuja hapa. Hatujawasiliana, sijakupa appointment. Yaani kap kap. Hatuendi hivyo. Lakini huyu mtu hata shida ambayo ako nayo, hata huko aliko, na uwezo wa kumsaidia kufunguliwa. Wangapi wanafunguliwa? Si wengi sana, wengi mno. Nahudumia watu wengi sana, nahudumia watu wengi mno, na wengi wanafunguliwa wakiwa huko huko. Bwana asifiwe sana. Na mwanangu hapa yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi huko? Indonesia kule. Nimemwombea huko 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 aliko, mambo yake ya scholarship ya katiki. Ameenda kule huko huko aliko, ameenda huko. Haleluya. Sizuii kuonana, ila tu mazingira kwanza fanyaje? Lakini pia haya ni maandalizi ya miaka ya mbeleni. That's why hata mimi leo naongea hapa, mimi siogopi kufungiwa kanisa, siogopi, yani sigwai, siogopi. Hata wakifunga leo wafunge tu, maana mimi siabudu kwenye eneo, mimi siabudu kwenye majengo haya. Mimi naabudu katika roho. Simple. Wale ambao wanaabudu kwenye eneo wale ndio wana mtihani. Ndio wana mtihani. Maana serikali ina uwezo wa kufanyaje? Wa kufunga nini? Kufunga jengo, lakini hawana uwezo wa kufunga nini? Roho. Mimi siogopi. Unajua, mimi siogopi. Ikifungwa jengo nitaomba tu, nitaomba tu, tasali tu, tasali tu hivi. Wenye kumpenda Mungu tapigana tu simu, haya bani, haya bana, saa 4. Saa 4 haya, washeni simu zenu, tunaendelea. Simple. Hata watu wakuwa milioni 1 inaendelea tu. Inaendelea tu. Hata wakuwa laki, inaendelea tu. Labda wafunge mtandao. Na ile haiwezekani. Labda fanyaje? Wafunge nini? Wafunge mtandao, wafunge simu hizi, wafunge. Kama nani ambapo Magufuli ambapo alifanya kipindi kile. YouTube sio ya Watanzania, tumewekewa bili huko. Kama uilipie kodi kwa mwaka 550,000 kwa milioni 1. YouTube hata sio ya hapa. Lakini umewekewa tu ili tu kuzuia zuia watu. Alipoingia Mama Samia akaondoa hichi kitu kwamba hapana, watu wana uhuru nini wa habari. Ameongea na mama hata leo pia kwenye kufunga bunge hapa ameliongea kwamba nimeruhusu watu wawasiliane. Haleluya. Kwa hiyo nataka leo tuombe, tufungue eneo. Watu mmefungwa. Kuna watu wamefungwa. Na hata usiku kuamkia leo pia nimeonyeshwa watu wanalipwa. Nimeona watu wanalipwa. Watu wanalipwa. Tena wale ambao kabisa wameng'ang'ana na Mungu, nimeona sasa watu wanalipwa. Bwana anawalipa watu. Kwa hiyo ukionyeshwa kabisa kwamba kuna malipo, manake wewe sasa utakuwa ukae mkao, uanze kujiandaa. Lakini pia nimeona kuna kama giza bado limefanyaje, limewazingira watu. Yaani watu bado kuna giza limewazingira ili wasifikie yale malipo yao. Umeona usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo tutaomba malipo ambayo Bwana ameyapanga juu yako uweze kuyapokea. Jambo lingine la pili niongezee. Mungu anatufungua, anatubariki. Nafikiri hiki pia nilifundisha kwa ajili ya utumishi wake. Sawa sawa, eh? Mungu anatubariki, anatufungua kwa sababu ya utumishi wake. Mungu hatubariki, hatufungui kwa sababu ya nini? Ya utumishi. Kama hautumiki mbele za Mungu, utaomba sana, utafunga mno, 3 kavu, 20 kavu, 40, haiwi. Haiwi. Mungu anaangalia utumishi ili ufunguliwe. Kwa hiyo ukipewa eneo sasa, La kutumika litumie vizuri. Kaini, Mungu aliwapa madhabahu Kaini na Abeli. Kaini akafanya vibaya, Abeli akafanya vizuri, Bwana akambariki. Ametumika. Abeli ametumika kwa usahihi vizuri, Bwana akamuinua. Katumikaje? Kwenye mapato yake ametoa nini wale? Ametoa wanyama walionona, Bwana akamkubali, akampa kibali, zile nyama zikatumika katika ulimwengu wa roho. Maana kipindi kile walikuwa wanachoma. Musa alipokuja zile nyama zilikuwa zinaliwa na makuhani wale. Kwa hiyo kutumika kwa Mungu, unaweza usiwe mchungaji, usiwe mwinjilisti, lakini nguvu yako ya mwili ukaitumia kuwafanya wengine kumjua Kristo, Bwana anakuinua. Huombi sana. Ukiona unaomba sana, una tatizo la utumishi kwenye eneo ambalo umepewa. Mungu atakupa watu wanne, watano, umtumikie Mungu, alafu Bwana anakuinua kiuchumi wewe. Mwenzako analala njaa, wewe unamwangalia tu kama atajua mwenyewe. Uchumi wako unafungwa, anapewa mwingine. Kaangalieni baadhi ya familia, utagundua baba sometime mtoto ndio mwenye pesa sana na hazikauki. Kwa sababu gani? Huyu mtoto akipata ile fedha yake hali mwenyewe, hali mwenyewe anagawa. Kama ni nyumbani pale wanakula wote na sehemu yake. Anafanya utumishi kwa watu gani hapo nyumbani? Kama hawa watu ni wa Mungu, ni wacha Mungu, Bwana atainua huyu mtoto, hata kama asiwe mtoto, akawa hata ni mdogo wako unakaa naye pale nyumbani, akamwinua kiuchumi, alafu akawalisha wote hapo, huyu hakaukiwi. Kwa sababu gani? Anatumika. Njoo angalia yule ambaye anapata fedha, anakaa na ndugu zake, ni wacha Mungu, alafu hawalishi, anashika hela mwezi mmoja, mwezi wa pili masikini. Kwa sababu gani? Hatumiki, hatumiki. Kwa hiyo pia siri ya kufungua kifungo cha eneo katika eneo la umasikini, sawa sawa, tumika, tumika. Sio mpata hela na kodi ya nyumba na ada za watoto na kununua sijui nguo, lakini kwenye hiyo hela hakuna hata senti ambayo inafanya utumishi wa Mungu. Ndio maana ukiangalia walokole wengi, jana ambao tulikuwa hapa, nikwambia hivi, ibada inaponya. Ni mara chache sana kukuta walokole ni wagonjwa, mara chache sana, chache sana walokole hawa Pentecost, mara chache sana, lakini wanaongoza na ufukara na umasikini. Chunguza, angalia, utaona tu, angalia wagonjwa wengi ni wa dhehebu gani, alafu angalia zile ibada, alafu angalia masikini wengi wako wapi, utagundua walokole wanaongoza na ufukara na umasikini. Kwa sababu gani? Wameweka mambo yao mbele, wameacha nini? Eneo la Mungu, madhabahu, wameacha Edeni. Adamu amepewa nguvu, anaambiwaje? Utailima na kutunza. Ukiinuliwa kwenye kusanyiko, wewe ni mtunzaji wa kusanyiko. Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Wewe ni mama, ni baba, una familia. Bwana akikuinua kwa baraka yoyote, ni kwa ajili ya hiyo familia, unaitunza. Bwana amekupa labda una houseboy hapo nyumbani au housegirl hapo nyumbani, watoto wako wote wanunulia nguo, wanapendeza. Huyu unamwacha, una kifungo pap, unafungiwa hapo. Niwaambie siku moja hapa, kuwa na nguvu za Mungu sio kuomba sana, ni kuzishika amri za Mungu, kushika oda za Mungu, sio kuomba sana. Umeenda Safina, si huku, umeenda wapi kule kule, wapi kule Njiro, ndugu yangu yule Onesimo, umeenda kule, umeenda hapana. Kuwa na nguvu za, yani, mimi ndo nawaambia hapa, maana najua siri, maana mimi nina nguvu za Mungu, na wengi mmeprove, mmeona pia mengine nayoongea yanatokea. Huwezi toa unabii ukatokea kama huna nguvu za Mungu au huna Mungu. Sasa mimi ambaye najua siri nawaambia kuwa na nguvu za Mungu sio hata kuomba sana. Leo hii tuko mahali hapa tunaomba siku ngapi? 30. Kwa sababu gani? Watu wamwacha Mungu, watu wamwacha Mungu. Kwa hiyo inabidi nimsihi Mungu sasa kwa ajili ya nchi nzima. Naomba siku ngapi? 30. Kama nani? Kama Musa anafunga siku 40. Kwa sababu gani? Waisraeli wafanyaje? Wamerudi nyuma.
Inabidi Musa afunge 40 kuombea watu. Musa anaomba, anamaliza, anaambiwaje? Ukawape amri, kawape hizi amri washike. Mimi Mungu nitawainua hawa, wape hizi oda washike. Hivi mnanielewa ninachoongea? Lakini hapa kufanikiwa kimaisha ni kitu easy, rahisi, easy, yaani rahisi mno. Hakuna jasho, hakuna mahangaiko. Shika nini? Shika oda kwenye eneo lako. Nimewambia eneo nini? Eneo sio eneo hili hapa. Ah, kusanyiko. Maana kanisa sio majengo, ni kusanyiko kwenye eneo lako. Kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Nyumbani, familia yako, mke, mume, watoto, tayari kanisa lile linaanzia hapo. Sasa hilo ndio eneo lako hilo. Sasa baadaye inahama majirani, inaenda kazini, sio inaenda hivyo, kata, mkoa, wilaya, inaenda hivyo, unapewa watu tu, watu hivyo hivyo. Sasa ukipewa hawa watu na hawa watu wakakuamini wewe, usije ukawaangusha. Ukiwaangusha tu, na wewe subiria, subiri, subiri. Hamna kazi ngumu duniani kama kuwa kiongozi au kuwa mchungaji wa watu, maana kila mtu ni mchungaji, kila mtu hapa ni mchungaji, kila mtu. Okay, zile aina tano za wito zile: utume, unabii, uchungaji, uinjilisti na walimu. Kila mtu kuna sehemu ni mchungaji, kila mtu kuna sehemu, kila mtu kuna sehemu ni mwinjilisti, kila mtu kuna sehemu ni nabii. Huyu mtu kwenye business anaona sana, anajua hapa hiki kifanyika ni kosa hili, mwingine haoni. Huyu ni nani? Ni prophet kwenye nini? Biashara. Kile ambacho anakiona anakifanyia kazi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Leo tunaomba ukombozi wa eneo, tunafungua eneo, tunawafungua watu, tunafungua watu wetu, unawafungua watu wako, watoto wako, kanisa unafungua. Kama umeoa, mke wako afunguliwe, umeolewa, mume afunguliwe. Maana pia sometimes pia hawa wenza wanakuwa wana vifungo. Hapo ogopa kifungo cha ndoa, ni kibaya sana, kibaya sana. Mwanaume anaamini sana kwa mama yake au baba yake au rafiki, haamini kwa mke wake. Kifungo hicho tayari kifungo. Au mama mwanamke anaamini sana akiambiwa na mtu mwingine, lakini ya mume wake haamini. Kifungo cha eneo, roho imefungwa. Kifungo hicho unamwombea afunguliwe, maana kuna baraka Mungu ameweka ndani yake. Kwa ibilisi anaifunga. Anafungaje? Anainua mtu huko, anamshawishi mke wako au mume, anashawishiwa, anaingia boksi. Kila ndoa yenye matatizo kuna mtu ndio ameharibu. Nisikilize, kila ndoa yenye matatizo na iliyovunjika kuna mtu amehusika, aidha ni baba au ni mama au shangazi au mjomba au rafiki. Kila ndoa ni mtu amehusika, na kila tatizo ni mtu amehusika. Mimi nawaambia ili mjue ulimwenguni tunaishi na nini? Tunaishi na watu, na hawa watu wana spirit, wana roho. Kuna mtu anaweza akasema neno moja hapa akachafua mtaa mzima, mtu tu akachafua mtaa mzima, hali ya hewa ikabadilika. Kwa nini? Maneno yake tu. Haya, unakuta hapo ndo mke wako yuko hapo, au mume ndo yuko hapo, au mtoto ndo yuko hapo, hajui neno, hajui kifungo cha eneo kilivyo. Kwa hapo kuna wakati lazima ujifungie mahali fulani ili usitekwe. Hajui, inampitia ile, inampitia. Mimi niliwaambia hata juzi hapa, nikatolea tu nabii kwamba Chadema ana fight sana kushika nchi au niache nisema unabii fulani hapa, lakini miaka ya mbele hawa watu kuna mahali wanapeleka nchi kwa wazungu, yaani wataleta ukoloni wa kizungu. Hawa tuliokuwa nao wanatuletea nini? Usultani unaletwa.
Mambo yale nani yale nani, lakini sijaongea leo, nimeongea tangu hata kabla Waarabu hawajaingia. Akasema jamani, kuna Watumishi wanakuja hapa na Wamisri wanakuja hapa, msiwape vitu hawa, wasikabidhiwe nini? Haleluya! Sasa ona watu wanafurahia kwamba hawa wanakuja wanamwaga nini pesa, lakini hawa wana ajenda yao iko nyuma. Ndio maana Mkristo lazima awe na pesa. Mimi nasema Mkristo lazima awe nini? Lazima awe na hela. China wachungaji hawa wanawadanganyeni kwamba heri wenye mioyo heri masikini, maana tunaje watamwona Mungu, si ndio? Anasema Yesu, nimetiwa mafuta, roho ya Bwana hii juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari nini? Cha kwanza Wakristo watakiwa kwa nini? Kwa masikini. Yaani bwana, umasikini ni mbaya sana, mbaya mno. Walokole tuna afya njema tu. Mambo ya magonjwa sisi waka hatunaga, hatunaga kabisa. Njoo kwenye masuala ya nini, ya uchumi, tuko hovyo, tuko hovyo sana, hovyo mno, hovyo sana. Uchumi na familia, walokole, uchumi na familia, kwa maana ya ndoa, kwa maana ya ndoa tuna shida walokole kwenye uchumi na nini na ndoa. Kwa sababu gani? Watu wanaoana, hiyo ndoa haina utumishi. Jamani, unapooana na mtu, hiyo ndoa ni kwa ajili ya utumishi, sio tu kuzaa watoto hapo nyumbani sita, tano, tatu. Ah, ah, ni kwa ajili ya utumishi, kumtumikia Mungu. Matatizo yote unayoona haya yote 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 yote, watu wana kifungo cha eneo kipi? Wasifanye kazi, kazi wasifanye. Hebu niambie tu hivi, ukiumwa ni ili weje uwe masikini alafu ukae nyumbani, si ndio? He, yaani ukiumwa huwezi kufanya kazi, huwezi, huwezi, huwezi. Ndio maana walokole kweli hawaumwi, lakini akili zimekimbiaga, akili zimekimbiaga siku nyingi. Moja kati ya kanisa ambalo tena hili nasema tu wako vizuri kimaadili, KKKT kimaadili, kiuadilifu, kwa maana ya protokali ile, kimaadili wako vizuri, lakini kiroho hamna, ila kimaadili wako kabisa vizuri. Askofu mpaka analala chini, yaani msamaha mpaka anaonyesha mguu chini hivi, anaomba msamaha, wako vizuri. Kiroho ndio kuna tatizo. Ukija kwa walokole kiroho wako vizuri, maadili sifuri, ni vichaa, ni vichaa, hawaambiliki. Nimejazwa na Roho Mtakatifu. Ah, huyo Roho mwenyewe ni wa utaratibu, anasema mambo yote yafanyaje, yatendeke kwa uzuri na nini, taratibu, kwenye ile Wakorintho wa kwanza 14:40 anasema hivyo. Juzi nikawa namkemea pasta mmoja kule Mbeya, naambia hivi, hata kama watu wanakosea usiwatukane, usitukane kama wewe mjinga, wewe nyoka wa nyoka, mbwa wewe. Ai! Nikamwambia hivi hivi hivi, alafu alinijibu, nikamwambia hivi hivi, baba yako mwenyewe akikosea utamtukana? Baba yako amekosea utamtukana matusi kwamba wewe mzee mbwa tu wewe unafanya umbwa hapa, utamwambia hivyo? Huwezi. Sasa kwa nini hawa watukane? Kwa nini wakina Mwakasege watukane? Kama ndio kweli umeona wana shida, si ndio? Kwa nini watukane? Walokole hao walokole hao walokole hao wana roho, watakuombea utapona. Njoo maadili sifuri. Kwa hiyo Mungu kuna levu hawa sasa anazuia wasiinuke. Atakiwa awe mbunge, inazuiliwa. Kuna kamoja haka hakamjui Mungu, lakini kana maadili, kanapelekwa, kanapewa, wewe utakuwa waziri wa kitengo maalumu, Biteko huyo kitengo maalumu anapewa, yaani waziri mkuu kama makamu waziri mkuu anapewa. Ukiangalia Biteko ni maadili tu, maadili tu, njoo rohoni hamna kitu, lakini maadili tu.
Narudia tena, kifungo cha roho cha eneo cha roho nini? Hebu fungua kitabu cha Mathayo 23:23. Tumalizie hapo alafu tuingie kwenye maombi. Harakisha, Mathayo 23:23.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mna
Ehe. Ole wenu Mafarisayo na waandishi. Huoni vizuri mpaka vile miwani, ngoja nisome mwenyewe. Anasema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa, binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchambua kumeza ngamia. Sikiliza, anawaambiaje watu hapa hawa maaskofu hawa kwamba ni kweli kuna masuala ya zaka mko vizuri, lakini mambo ya nini ya sheria, yani adili mmeacha. Adili ndio iwe ya kwanza, alafu zaka ndio fanyaje ifuate. Yani utoaji ni wa pili kwa Mungu, utoaji ni wa pili. Cha kwanza ni maadili, uadilifu. Kifungo cha mtu cha roho anafungwa wapi? Anafungwa wapi? Maadili. Narudia tena, kifungo cha roho au cha eneo lako la ndani, unafungiwa maadili, unakuwa na mdomo ambao hauna breki, hujui huyu ni baba yako, huyu ni mama, huyu ni mchungaji, huyu ni mwanangu, huna breki. Matendo yako hayana nini? Hayana maadili. Kifungo, utaomba sana haiwi, omba sana haiwi. Kuna watu wakiwa na pesa ni tatizo, tatizo. Ya, huyu nikimpa hela maadili yanapotea, inafungwa. Narudia tena, kifungo cha rohoni. Nyie mmeambiwa eti mapepo ndio inawafunga, si ndio? Mmeambiwa hivyo, si ndio? Kwa mujibu wa Biblia, pepo hawezi kuingia au pepo hamuingii mtu mwenye maadili, mwadilifu hata siku moja, hata hata hata. Cha pili, mtoaji havamiwi hata mara moja, hata mara moja. Jamani, njoo hata kimwili hivi, wale ambao kazi wanafukuzwa kwa sababu gani? Si ndio? Watu ambao kabisa wameajiriwa alafu mtu anafukuzwa kwa sababu gani? Kama sio maadili, hajitoi kazini, hajitoi, anapewa kazi hafanyi, mvivu. Unaelewa? Lakini unaweza kufanikiwa popote ukiwa na maadili, lakini ukiwa nini? Jamani, si hata ndoa sivyo hivyo hivi? Hizi ndoa ambazo zinavunjika na kuharibika ni nini shida? Mapepo? Sio pepo, sio pepo. Baba hana maadili au mke hana nini? Hana maadili. Hamna shetani. Mimi nawaambiaga watu, eneo ambalo hamnaga mashetani ni ndoa. Naenda Safina kuombewa ndoa. Oh, hapana, maadili. Kwa Onesmo, kwa mzee wa upako au ngurume ya upako, ndoa yangu ina shida, iombee. Ah, ah, hamna pepo, naingia kwenye ndoa. Vitu hivi viwili, baba hana maadili, mke wake akamwangalia kama mdogo wake au kama hausigeli au kama mtu wa mtaani. Mke akiangalia mume wake kama tu kijana wa mtaani. Hamna marriage hapo jamani. Ndoa zote za watu wazima, za vijana, watu wazima, wazee, kacheki shida ambayo iko uadilifu. Hiki hapa ameongea Yesu hapa, uadilifu. Ukiona kimaadili wako vizuri, lakini kuna shida, chunguza utoaji. Utoaji, inawezekana baba ni Mario, anataka mke ndo alishe tu, alishe tu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa 10, wa 20, yeye yuko tu hapo hivi. Au mama naye ni Mario, Analishwa lakini hawajibiki hapo ndani, hawajibiki. Ndoa inafanyaje? Inavunjika. Na mimi ukija hapa huna maadili, na labda sikia ni hivi, kaa kaa weka kule, weka kaa kule. Ukiona thamani ya mwenzio basi ndo mrudiane. Kwa naambia watu pia. Si nimalizie tu eh? Nimalizie tu, si ndio? Huwa naambia hata watu kwenye masuala ya ndoa. Majibu ya ndoa yako mawili: panda, shuka, tafuta askofu. Ni mawili, hamna mengine. Kwa mwanaume labda ndio inaweza ikawa ni matatu, lakini generally ni mawili tu. Jibu la kwanza ya ndoa yenye shida ni kuvumilia. Ndio jibu la kwanza, uvumilie, umvumilie mwenzako, maana hana maadili. Inabidi umvumilie ili ajirekebishe, akae sawasawa. Hapo hata ufanyeje, umvumilie huku huku, unaambia bana, hebu kaongee na mchungaji amfundishe. Jibu la kwanza hilo. Jibu la pili, divorce. Divorce, hakuna lingine, hamna lingine eh? Talaka, yes, talaka, hakuna lingine. Ukiendelea hapo unavunja mkono unavunja mkono. Narudia, ndoa ambayo haina maadili, majibu yake ni ngapi? Mvumilie mtu arekebike. Kama arekebiki na ukiendelea, atakutia sumu, utakufa. Atakupiga kuvunja kiuno. Eh, kama arekebiki ni divorce tu, habari imefanyaje? Maisha. Maana mbinguni hamna nini? Hamna ndoa, hamna ndoa mbinguni, hakuna, ila inabarikiwa tu basi. Kisha Mungu akawabariki basi. Wapi? Wakiwa wapi? Sio wakiwa mbinguni, wakiwa duniani. Ndio maana huwa naambia watu usimpende mke wako au mume kwa moyo wako wote. Ingia kwenye ndoa, ingia kwenye familia, lakini jua kuna kamlango kamaadili kamekaa. Kama ukiona tu wife wako au mume kimaadili haiko vizuri, alafu harekebishiki, kaa ukijua kuna siku mtaachana tu, lazima. Kama mtaachana, jiandae kuwa kilema, jiandae au utafungwa, au utampiga mtu, utamtwanga mtu, baadaye uje uchukuliwe uende wapi? Kisongo Arusha, au kule Tanga Maweni. Kwa sababu gani? Ni kifungo cha rohoni. Kipi? Sio cha kuombea. Ndoa inafundishwa, ndoa haiombewi. Hawa wakina Mwakasege wasiwadanganye, maandiko ndivyo yanavyosema, ndoa haiombewi, ndoa inafundishwa. Ndio maana ndoa za wazee wa zamani zilidumu muda mrefu. Kwa sababu gani? Walikuwa na unyago na nini na jando. Babu, mwanaume anafundishwa kukaa na mke, mke anafundishwa kuishi nani? Kuishi na mume. Ndio inakuwa nini ya muda mrefu. Hakuna maombi pale, hakuna shetani, hamna zindiko, ni mafundisho tu. Sasa watu wanaenda kujaa kule, wanadanganywa. Mtu anauza mafuta, mafuta haya kanyunyizia pale kwako, ndoa yako itakaa sawa sawa. Nyunyiza mafuta, ngoma iko pale pale, baba asikii, mke asikii, kichwa ngumu iko pale pale, kama ni michepuko iko pale pale. Yesu, ndio hivyo nawaambia, ili pia mwafundishe nani na watoto wenu mwafundishe kifungo cha eneo linakuwa na maadili na utoaji. Bwana asifiwe sana. Tuombea watu wetu sasa. Simama, tuombee watu wetu, ujiombee na wewe sasa. Bwana akuletee walio waadilifu. Bwana awafanye watoto wako wawe waadilifu ili wabarikiwe. Bwana alifanye kanisa kuwa adilifu. Bwana amfanye mwenza wako, baba yako, mama yako, mtoto, kiongozi wako, taifa liwe na maadili. Hapo ndio pana baraka. Sema, ee Bwana Yesu, weka ndani yangu roho ya uadili, weka ndani yangu roho yako. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba sasa unifungue kwenye kifungo cha eneo nilichofungwa na watu, ili nikosee kosee, ili niharibikiwe. Sema, kuanzia sasa kifungo cha watu nilichofungwa katika uchumi, katika kazi, katika afya. Sema siku ya leo hicho kifungo ninakiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuwa waadilifu kwa ajili ya kuzimu kunizuia mimi nisipige hatua, sema hao waadilifu wa kuzimu, siku ya leo ninawaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kifungo katika kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, endelea kuomba, kila mmoja hapo ulipo, kata kifungo, kifungo cha roho, kifungo cha maadili, kifungo cha utoaji. Hebu omba, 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 kila mmoja, omba tu, omba tu ulipo, omba, omba, omba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rikamantorianda rabasika, kila kifungo walichofunga kanisa, kifungo ambacho wamekufunga leo kikuachie, leo kikuachie, leo kikuachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hao watu ambao wameachiliwa ili wakufunge kimaadili, wakufunge kwenye utoaji, wakuachie katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kifungo cha magonjwa na kikataa leo kwa jina la Yesu. Kifungo cha kuugua, kuugua magonjwa, sema siku ya leo ninakivua, nakivua kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toeka, toeka, toeka kwa damu ya Yesu, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, juu ya kanisa, roho ya magonjwa toeka, toeka kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, endelea kuomba, kemea, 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 kemea. Usifungwe na magonjwa, usifungwe na magonjwa. Mwenza wako, mtoto wako asifungwe na magonjwa. Kimwachie, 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 kimwachie. Mandarabasika yeshekete mantoriandarabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya magonjwa kwa watoto wangu, kwa kanisa hili, kwenye mwili wangu, roho ya magonjwa toeka, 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 toeka. Ye mandarabasika masha kama ndoriandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kifungo cha umasikini na ufukara kwenye maisha yangu, sema siku ya leo ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema toeka wewe umasikini uliyenivaa kwa njia ya tabia, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya utoaji, kwa njia ya adili. Sema siku ya leo, sema siku ya leo ninakukataa kwa jina la Yesu. Umasikini toeka, toeka kwa jina la Yesu. Basi endelea kuomba, fukuza, toesha, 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 toesha. Mantarabasika ye mandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya umasikini, roho ya ufukara, kifungo cha umasikini kwa kupitia tabia, kwa kupitia utoaji, kwa kupitia akili na mawazo, kwa kupitia watu, siku ya leo ninakiondoa, kikuachie, kiachie kanisa, kiachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Ye mandarabasika sheke mantoriandarabasika raka mandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Re mandarabasika she mandarabasika, toeka, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila uchawi unaofanywa juu yangu siku ya leo, huo uchawi ninaufunga kwa jina la Yesu. Roho za uchawi ambazo wananifanyia siku ya leo ninaziondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kemea uchawi, kemea, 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 kemea. Uchawi wa ndoa, ramama na basika, uchawi wa afya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uchawi wa uchumi toka, remanda rabasika, yesha kamanda rabasika. Hebu kemea, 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 kemea kila uchawi juu ya nchi ya Tanzania. Kemea, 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 kemea kwa damu ya Yesu Kristo. Uchawi juu ya nchi ya Tanzania, uchawi juu ya mikoa, uchawi juu ya wilaya, uchawi juu ya kanisa, toeka, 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 toeka. Uchawi kwenye uchumi, toeka, toeka. Omba, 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 usikae kimya. Omba, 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 omba. Mandarabasika sheka mantarabasaya ye mandarabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema nakataa kifo kwa jina la Yesu, nakataa mauti kwa jina la Yesu kwenye familia yangu, ndani ya kanisa. Nakataa mauti kwa watoto wangu, nakataa mauti, nakataa kifo kwa jina la Yesu. Roho ya kifo toeka, toeka kwa jina la Yesu. Hebu kemea, kemea kifo, kemea, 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 maana bado kuna roho ya kifo, ipo roho ya mauti inazunguka, iko roho ya kifo inazunguka. Toesha hii roho, toesha hii roho, iachie familia yako, iachie watoto wako, iachie nchi. Ye mandarabashika, roho ya kifo juu ya nchi, toeka, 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 toeka. Ye mandarabashika, ke mandarabashika, roho ya vifo kwa watumishi wa Mungu, roho ya vifo kwa watu wa Mungu, roho ya vifo kwa watoto wetu, toeka. Hebu omba, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Ye mama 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 mama. Ye tarabashika. Manda rabashika. Ye kamantoriana rabashika. Rakapanda rabashika. Ye shekete. Ye manda rabashika. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Malaika alindaye ashuke sasa. Malaika anayelinda leo ashuke, ashuke akulinde katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ye mantarabashika shaka mantarabasaya ye mandoriandarabashika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Basi kaa kimya polipo, alafu nikuombee. Kaa kimya tu vizuri, macho yako ufunge, alafu nitakuombea na Bwana atakusaidia leo kwenye audio, kwenye video na kule YouTube, kila mmoja hapo ulipo, macho yako funga vizuri, mikono yako miwili nyosha juu. Nitakuombea hapa na Bwana ataenda akusaidie, na Bwana atakufungua kwenye kifungo cha eneo rakamando rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu unaishi milele, nami siku ya leo jioni hii Yesu nakuita sasa. Yesu shuka, Yesu shuka, shuka, shuka Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Namfungua huyu baba, namfungua huyu mama, namfungua huyu kijana, namfungua huyu mtumishi ambaye muda huu ananiangalia. Bwana mfungue sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Magonjwa ya kuachie kwa damu ya Yesu, umasikini ukuachie kwa damu ya Yesu. Ndio hao mawakala wa kuzimu wanaokuzunguka ofisini kwako, mtaani kwako, kwenye hiyo biashara, kwenye familia, mawakala wa kuzimu ambao wanakuja kwa njia ya ushauri, wanakuja kwa njia ya matendo, siku ya leo na watoesha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wakuachie, wakuachie, wakuachie.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, ndio nafasi ambayo Bwana ameandaa juu yako, hiyo nafasi leo ukairithi. Ile hatua ambayo Bwana ameiandaa juu yako, hiyo hatua ambayo Bwana ameweka mbele yako siku ya leo, natamka ya kwamba ukairithi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea hatua mpya sasa, pokea hatua mpya leo, jioni ya leo. Pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua kwenye afya, kwenye uchumi. Pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Sante Yesu kwa neema yako iliyo kuu na kwa rehema yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae. Leo ni siku ya 26, zimebaki siku ngapi? Siku 4. Tarehe ngapi leo? Tarehe 27 eh? Maana yake tunamaliza tarehe 31, si ndio? Sisi leo ni siku ya 26. Tarehe 1 ndio. Kwa hiyo tarehe 1, kila ambaye muda huu hapa unanisikiliza kwenye video, audio na kule YouTube, basi tarehe 1 tutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ya siku 30. Alafu tutaanza maombi ya kuendea wito. Maombi ya kuendea wito tutaangalia kama siku 7 au 21, tutaangalia hapo jinsi ambavyo Mungu ataniongoza. Maombi ya kuendea wito. Lazima kila mmoja afikie wito wake. Tutaanza maombi, nafikiri tutaangalia, nafikiri mpaka tarehe hiyo nitakuwa tayari na ratiba nzuri ya hayo maombi. Haleluya. Lazima kila mmoja aendee wito wake na wito wako uweze kuufikia. Hakuna mtu ambaye yuko hapa duniani kwa bahati mbaya. Kama wewe upo kwa bahati mbaya, hebu rekebika, badilika. Endea wito wako. Haleluya. Kabisa wengine mmefungwa tu na maeneo. Kabisa ndani yako kuna wito huko mkubwa tu, lakini umefungwa, ndoa imekufunga, mwingine sio ndoa, familia yake imemfunga, mwingine ni kazi imemfunga, mwingine ni cheo tu, kapewa cheo mahali fulani ndio kimemblock. Kapewa uzee wa kanisa mahali fulani, kaitwa aende akawe mchungaji kule Mbeya, lakini akiangalia kapewa nini? Uzee wa kanisa. Na kabisa hapa pastor wana akili sana, wanajua kuwafunga watu kifungo. Mwingine kabisa ni mwimbaji mzuri tu, anatakiwa sasa aanze kuimba kitaifa, lakini amefungwa, kapewa maadili ambayo yanamzuia asifanikiwe. Haleluya. Kwa tutaanza hayo maombi ya kuendea wito. Tutaomba na watu mtaenda katika wito wako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi funga macho yako niweze kuahirisha mpaka tena siku ya kesho. Baba, asante kwa ajili ya watu wa audio, watu wa video, watu wa YouTube na hapa Arusha. Asante Yesu kwa ajili ya hawa baba, kwa ajili ya hawa mama, kwa ajili ya vijana. Asante Yesu, maana wewe unaweza yote. Nami saa hii ya leo naomba hata usiku huu ukaseme nasi Bwana Yesu kwa njia ya ndoto, na pia asubuhi Bwana ukatukumbushe, malaika akumbushaye atukumbushe kile ambacho Bwana utaongea nasi usiku huu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natamka uzima na uhai, uzima na uhai na uponyaji ukawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.